Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumwombea rehma na amani kiongozi wetu kipenzi chetu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, nimepewa nafasi ya upendeleo kama mzazi kuwakilisha wazazi. Nashukuru kwa nafasi hii ambayo mbele yangu wapo wanangu wanafunzi wanaomaliza katika chuo hichi cha Imam Shafii, na vile vile MC ametangaza na dakika 3. Nafikiri anajua huwa ninapenda kutumia muda mwingi nikizungumza kama hivi. Kwa kuheshimu ratiba, tajitahidi kwa dakika hizo inshallah, na vile vile nikiangalia upande wa kulia kwangu, nyuma yangu kuna mashehe hapa, lillahi alhamd. Tutaraji wana mengi ambayo yatakayotufanya tukapata faida mbalimbali. Ndugu wanafunzi, ndugu vijana wetu, nasaha zangu kubwa ni kwamba nyinyi mmebeba amana ya ilmu. Mna mengi ambayo mashehe Allah awazidishie pupa na iwe ni katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Mashehe hapa kwa muda mrefu walikuwa wakiwajenga katika misingi ya kuwa nyinyi ni maduati wazuri, kuwa ni maimamu, pia kuwa ni maustadhi, kama ilivyo chuo chetu cha Imam Shafii ni kwa ajili ya kuandaa maduati na maimamu. Ndio nembo ambayo tumeizoea kwa muda mrefu sana mpaka sasa. Nakumbuka miaka ya nyuma huko kulikuwa katika lango la kuingilia hapa chuoni kuna nembo ambayo ina mambo matatu. Jambo la kwanza lilikuwa ni al-ilmu, na jambo la pili lilikuwa ni al-amal, na la tatu lilikuwa ni ad-da'wa. Kwa maana ya kwamba mambo haya matatu tunaoingia hapa kuja kusoma tuyazingatie, na yawe ndiyo ni dira yetu katika maisha yetu. Swala la kwanza ni elimu, ambayo alhamdulillah tunataraji kwa mustawa huo mliofikia, mna mengi ambayo mmepewa. Hiyo ni moja. Lakini hili la kwanza linahitaji la pili ambalo ni al-amal, kufanyia kazi hiyo elimu. Na la tatu la mwisho, elimu kwa sababu ni amana, isiishie kwako wewe tu, iwe limaslahatika wa lighairika, iwe ni kwa maslahi yako wewe na kwa wengine ambao wapo kwa wanatusubiri, wana njaa, wana kiu ya yale ambayo mazuri tuliyokuwa nayo sisi. Yamezungumzwa mengi na yataendelea mengi kuhudhurishwa kwenu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tuzingatie sana haya mambo matatu. Elimu tayari tunayo, wallahi alhamdu. Kwa kiwango hicho sisemi kwamba ndio mwisho wa elimu. Elimu ni bahari. Mpaka manabii walikuwa wanahimizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuendelea kutafuta elimu. Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qul rabbi zidni ilma. Hivyo hivyo Nabii Musa alayhi salam Alilazimika kufunga msafara mrefu kwenda kutafuta nani atakayempa elimu zaidi. Kwa hiyo ni mengi ndugu zangu juu ya suala hili la elimu, na taraji mnayo, lakini kuna ziada ya kuongeza elimu na tusitosheke pia na kiwango hichi. La pili ni hili ambalo nimelizungumzia kwamba ni kufanyia kazi. Katika surati Safu aya ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna, malizieni wanangu, ma la tafalun. Aya zipo najua, lakini mwisho Allah ameonyesha kemeo, kabura maqtan inda Allahi an taqulu. Sasa msifikie hapo mkawa nyinyi ni wenye kusema kinyume na yale ambayo mnayoyatenda, kwa maana mmeweka elimu nyuma, mna mambo yenu mengine. Hilo ni jambo muhimu sana. Na mwisho vile vile katika yale matatu ambayo nimeelezea yalikuwa ni katika moja miongoni mwa nembo za chuo chetu ni dawa. Dawa ndugu zangu sio matusi, kwamba tusifike huko ili kuonyesha mimi nimetoka kusoma, wewe kazi yako ukawa ni jeuri, kibri, ni mtu wa kutukana mpaka wa mashehe wetu ambao wameufundisheni. Kuna vijana wametoka hapa twawaona mitandaoni wanawatukana hawa mashehe, jambo linalosikitisha sana. Na alikuwa hapa siku zote, hakuwa Pongwe, hakwenda wapi, wala, siku zote alikuwa hapa. Lakini baada ya kutoka hapa amekuwa ni mwenye ulimi mrefu kuwatukana na kudhalilisha, jambo ambalo halistahiki. Ndugu zangu, wanangu, wanafunzi wetu, vijana wetu, niwaombe kuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah wajalie kuwa ni wenye kubeba vizuri amana hii na kuifikisha kwa wanaostahiki, na tukijua kwamba hilo ni katika ibada kubwa ambayo tumelazimika kuwa ni wenye kuifanyia kazi na wala si vinginevyo. Hatutaraji kijana wetu leo katoka hapa akawa mitaani ni mtu wa kutarazaki tu, ashughuliki na masala ya kufikisha amana aliyokuwa nayo kwa wengineo. Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.